Ndugu zangu, tumekusanyika hapa jioni hii katika tendo hili la ibada, siku hii ya kwanza ya mwezi wa saba, ambapo kalenda ya shirika letu inatuambia ni sherehe ya damu azizi. Baadhi tunafahamu, baadhi pengine hatufahamu. Tunaweza tukajiuliza, mbona katika kalenda ya kawaida ya kanisa sherehe hii hatuioni? Hii ni sherehe iliyokuwepo zamani. Kulikuwepo na sherehe maalum kwa ajili ya damu azizi katika kalenda ya kanisa zima. Lakini baada ya mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano, Papa Paulo wa Sita akaamua kuiunganisha sherehe hii na kuunda ile tunayofanya sherehe ya mwili na damu ya Bwana, kama tulivyozoea ile siku ambapo tunaandamana na Yesu wa Ekaristi. Lakini Baba Mtakatifu anaendelea kuruhusu wale wenye ibada ya pekee kwa damu azizi kuendelea kuienzi siku hii, kuisherehekea siku hii, kuitukuza damu ya Kristo katika tarehe hii. Na kwa kawaida kanisa zima linautumia mwezi wote huu unaokuja wa saba, ambao tumeuanza wa saba, kama mwezi maalum wa kutafakari mafumbo ya ukombozi wetu, hususan katika alama ya damu azizi ya mkombozi wetu. Imekuwa desturi sasa kwa miaka kadhaa kuichagua siku hii pale ambapo Mungu anatubariki hapa Tanzania kwa zawadi ya vijana wanaojiunga nasi, kuitumia siku hii kuwapokea rasmi na daima katika shirika letu. Basi hatujakusanyika hapa kwa sababu tu ni tarehe moja, lakini tumekusanyika hapa kwa sababu tunao vijana saba wanaoyaweka wakfu maisha yao kwa ajili ya Kristo, kwa huduma kwa kanisa, kupitia shirika hili la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni tukio kubwa linalofafanua, linaloelezea maana ya uwepo wao hapa duniani. Wamechukua wito rasmi kwamba wao sio wa kwao tena, wao ni wa shirika la damu azizi. Wao chochote watakachokifanya, utume wote watakaofanya ni ndani ya shirika kwa ajili ya kanisa. Jioni hii hatujakusanyika hapa kwa ajili tu labda ya kujiandaa kwa daraja ya ushemasi kesho. Ni kweli kanisa haliwezi kumpatia daraja ya ushemasi mtu ambaye au hajapokelewa na askofu au hana shirika. Kwa hiyo kwa tendo la sisi kuwapokea kwetu inampa uhalali baba askofu kuwapa ushemasi hapo kesho. Lakini wapo ambao kwa kupokelewa rasmi na kwa daima, wao wito wao umefikia hapo, na hata baadhi yao wako hapa ambao wanaamua kuwa mabruda katika kanisa. Kwa hiyo tukio hili la leo sio tu kitu chepesi cha kujiandaa kwa ajili ya kesho. Ni tukio la vijana ambao wanajiweka wakfu kwa Mungu. Kwa miaka kadhaa sasa iliyopita hapa Tanzania, shirika letu katika provinsi ya Tanzania na katika maeneo mbalimbali tunayofanya utume, tumekuwa tukijiwekea utaratibu wa wiki, kile tunachokiita wiki ya damu, kukusanyika pamoja sisi wa misionari pamoja na walei wote wanaotaka kupata mafunzo au tafakari kuhusu damu azizi. Na kila mwaka huwa tunaweka mada, na mada ya mwaka huu kama ilivyoandaliwa na uongozi wa utume wa walei ni kuhusu mwana kondoo. Injili tuliyoisoma sio injili ambayo shirika limeandaa kwa ajili ya sherehe ya leo, lakini nimeichagua makusudi kusudi iendane na theme na mada ambayo imekuwa ikitafakariwa katika kanda zetu tofauti tofauti, na ambao kama kanda bado hazijafanya basi wataitafakari mada kuhusu mwana kondoo. Nitatafakari kwa kifupi kabisa.
Tumeisikia Injili hii ya Yohane sura ya kwanza mstari wa 29 hadi wa 42. Yohane yupo na wanafunzi wake, anamuona Yesu na anamtambulisha kwao. Hamtambulishi kwa jina lingine, anamtambulisha kwa jina la tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Kisha Yohane anatoa ushuhuda wa mambo kadhaa kuhusu Kristo, jinsi Kristo alivyompakwa, jinsi alivyo na majukumu ya kuyafanya hapa duniani. Alafu baadaye tena siku inayofuata akiwa tena na wanafunzi wake, Yohane anarudia maneno haya haya, tazama mwana kondoo. Na Yohane anapoyarudia maneno haya kwa mara ya pili, baadhi ya wanafunzi wa Yohane Mbatizaji walau wawili wanamwacha mwalimu wao Yohane, wanamfuata Kristo. Ni kipi kingeeleweka miongoni mwa Wayahudi wa zama za Yesu kwa Yohane kusema tazama mwana kondoo? Kwa Wayahudi wa zama za Yesu kutamka neno mwana kondoo kwao kwanza ilikuwa ni ishara ya mnyama aliye mnyenyekevu, aliye mpole, asiye na hila, asiyetaka fujo, lakini zaidi ya hayo aliye msafi. Kwa wale waliokuwa wanamsikiliza Yohane Mbatizaji, wazo ambalo lingeingia katika vichwa vyao ni mwana kondoo ambaye kazi yake ni upatanisho. Na hawa kama wana kondoo majumbani mwao, basi bila shaka yupo mmoja ambaye walimpenda sana, walimtunza sana, walihakikisha hapati jeraha, kusudi siku ya ikihitajika sadaka ya kupatanisha na Mungu, kondoo huyu atolewe sadaka. Sasa kama hawa walikuwa na kondoo ambao wangewatunza na wangewapenda, wakiwa na sifa hizo nilizozitaja, wakichukulia ni alama ya sifa hizo nilizozitaja, hasa sifa ya upatanishi, basi wanapomsikia Yohane anasema huyu ni mwana kondoo wa Mungu, ni wazi kwamba kama Mungu anataka kutupatanisha naye, basi mpatanishi wetu sio mwingine, ni Kristo Bwana, ambaye hatimaye kweli atauawa, atamwaga damu, atachinjwa kama mwana kondoo. Ndugu zangu, hawa wanafunzi walio tunaambiwa wawili waliposikia mara ya pili Yohane akimtambulisha Bwana kwa maneno haya, wanamfuata. Na Kristo anawauliza swali, mnatafuta nini? Nao wanamjibu, unakaa wapi? Baada ya hapo anawaambia, njooni nanyi mtaona. Wanaondoka, wanakaa kwake. Kwa vijana wetu wapendwa, mimi sijui ni Yohane Mbatizaji gani mliyekutana naye akawaonyesha shirika letu. Lakini kama wale kina Andrea na yule mfuasi mwingine wa Yohane, mmeamua kuacha huko mlikokuwa, kaamua kuja kwetu, mkaamua kumfuasa Kristo, mkaamua kumfuasa mwana kondoo. Nini kitakachotokea baadaye? Hakuna anayejua. Yote yapo mikononi mwa Mungu. Kama ambavyo narudia kwa siku zote hizi ambazo nimebahatika kupokea vijana katika shirika, lazima kusema ukweli kwamba kutakuwepo mafanikio, kutakuwepo kushindwa, kutakuwepo kuanguka, kutakuwepo kuinuka, lakini yote hayo kama yanaongozwa na Kristo, mtakuwa mnajiandalia utukufu wa Kristo mfufuka. Ninaomba kwa namna ya pekee muelewe vizuri hii dhana ya hawa wafuasi waliomwacha Yohane wakamfuata mwana-kondoo. Kufuata sio tu kitu literal kwamba walipiga hatua anapokwenda na wao wanamfuata. Ni kweli walifanya hivyo, lakini kumfuata zaidi kwa maana ya ndani ni kugeuka kuwa kama Yesu. Mnakuja kufanya kazi ya Bwana, basi mnapaswa kuchukulia kile ambacho alama ya asili ya kondoo kwa nyakati za kibiblia ilimaanisha kwamba muwe gentle, muwe blameless, muwe pure, muwe innocent. Sio kitu kirahisi, lakini kama Kristo anatuita, ina maana anatuambia kwamba inawezekana. Kumfuata mwana kondoo, narudia, ni kujitahidi kugeuka kama huyo mwana kondoo mwenyewe original ambaye ni Yesu. Tunayo mifano mingi ya walioweza kumfuata, hata kama walikutwa na changamoto, lakini walibaki kuwa waaminifu. Mwaka huu katika shirika letu tumepokea habari njema kwamba mojawapo wa wanafamilia wa Damu Azizi, mojawapo wa misionari wa mwanzo wa shirika letu, mtumishi wa Mungu Yohane Merlini atatangazwa kuwa mwenye heri. Tayari Baba Mtakatifu ameshaweka sahihi hati ya kumtangaza Yohane Merlini kuwa mwenye heri, na kwa taarifa tulizozipokea asubuhi kutoka kwa mkuu wa shirika duniani, huenda itakuwa Januari, ingawaje tarehe bado haijawa rasmi sana, lakini huenda ikawa Januari 12. Sasa katika tafakari yangu fupi, ningependa pia tumtazame Yohane Merlini, na ningeambiwa niwaite nyinyi kina nani, ningesema nyinyi ni vijana wa Merlini. Ni kweli kama mtumishi wa Mungu bado sala zake hatuwezi kuziweka mbele ya altari au hadharani, ni kila mtu anaomba kibinafsi, lakini kwa vile Baba Mtakatifu ameshaweka hati, kinachosubiriwa ni kutangaza tu rasmi, basi naamini nina haki ya kutaja sifa njema za huyu mwenye heri mtarajiwa tunayesubiria atajwe rasmi kuwa mwenye heri. Wale wanafunzi wawili wa Yohane Mbatizaji walisikia sauti ya Bwana wao, wakamwacha Bwana wao, wakamfuata bwana mwingine mkubwa kuliko Yohane. Mwanzoni niliuliza swali, mimi sijui nani aliyoelekeza kwetu. Yohane Merlini alikuwa tayari padre kijana wa jimbo. Aliposikia mahubiri ya Gaspari, akaacha jimbo lake, akajiunga na shirika la Gaspari. Ni wazi mwanzoni alivutiwa na ibada kwa damu azizi, na labda katika mawazo yake ya ujana, labda alijua jukumu lake litakuwa la kawaida, kuhubiri mafungo, kuwaongoza watu kiroho, kufanya ibada kwa damu azizi na hivyo na kawaida. Lakini kama wale mitume ambao kwa kumfuata mwanakondoo hata wao wangechinjwa kama mwanakondoo, kadhalika Yohane Merlini alikuwa amekubali kitu ambacho baadaye kingekuwa ni sadaka kubwa kwake. Yohane Merlini anaingia katika shirika ambalo bado ni changa sana, na bahati mbaya mwanzilishi anakufa akiwa bado umri ambao haujasonga sana na mambo mengi hayajapangiliwa vizuri katika shirika. Anayechaguliwa kumrithi Gaspari sio Merlini, atachaguliwa padre mwingine, Biagio Valentini kama sikosei. Yohane Merlini atakuja kuchaguliwa kama mkuu wa shirika watatu katika kipindi ambacho ni kigumu. Kigumu kwa maana nyingi, ikiwemo kiuchumi, lakini namna ya kukubali mabadiliko ambayo yalikuwa yanatakiwa kufanyika katika shirika kusudi kujibu alama za nyakati za wakati ule kwa kanisa. Bado kalikuwa ni shirika ambako kako Italia peke yake, lakini anajitokeza padre mwenye juhudi kutoka Uswizi, Francis de Sales Brunner, ambaye amefika Roma na akasikia shirika hili jipya na ameomba kujiunga na amelelewa na Merlini, na sasa anamchallenge Merlini kwamba mimi nirudi kwa nchi zinazozungumza Kijerumani nieneze shirika, lakini baada ya hapo nisafiri kwenda Amerika ambapo maaskofu wa Amerika wanahitaji mapadre wanaojua Kijerumani kusudi kuhudumia migrants wa Kijerumani. Tunajua Amerika na Ulaya mwaka 1800 ilikuwa ni Ulaya wanahamia Marekani kwa wingi. Hili alikuwa jambo jepesi kwa Merlini kulielewa. Ni vipi tutakubali mawazo ya padre huyu Francis Brunner? Hatutavuruga misingi ya shirika letu. Haikuwa jambo rahisi. Kwa sababu kwa kusoma historia unaweza kuona tu ni matukio yalikuwa yanafuatana, lakini ilikuwa ni muda wa Merlini kuumiza kichwa chake, kufikiria Ni namna gani tutapanuka, lakini tukibaki katika uaminifu kwa aliyoyasema Mtakatifu Gaspari. Kwa sababu maaskofu wa Amerika wao hawakutaka watu wa kuhubiri kama walivyokuwa wanahubiri kule Italia. Wao walitaka mapadri wa kukaa parokiani kama sasa hivi tunavyofanya. Halikuwa jambo jepesi kwa Merlini, pamoja na changamoto nyingine nyingi alizopitia. Lakini mwishowe anamkubalia Bruna na anamuelekeza na anamfuatilia, na Bruna anatoa ripoti kwa Merlini mambo yanavyokwenda. Mengine ni ya kukatisha tamaa, mengine ni ya kufanikiwa, lakini basi Merlini anakazia kwamba kusudi kufanya vizuri kazi ya Mungu lazima akili na jitihada za kibinadamu zitumike kwa kiwango cha juu kabisa. Kwa nini nayasema haya ndugu zangu kuhusu Merlini? Kwanza nikutaka tu kumtambulisha kwa wale ambao walikuwa hawajamsikia kwamba ni mwenye heri mpya tunayemsubiri, lakini pia kuwakumbusha nyie vijana kwamba mnaingia katika shirika ambalo labda tayari lina principle, lina miundombinu, liko tunaelewa mikakati yetu, lakini tunaishi katika historia na historia daima inabadilika. Ni wazi, sidhani kama kuna mmoja wenu atachaguliwa, inawezekana labda mmoja wenu akachaguliwa kuwa mkuu wa shirika duniani kama Merlini, lakini swala sio kuwa mkuu wa shirika au kutokuwa mkuu wa shirika. Swala ni kushiriki katika kuhuisha utume unaohitajika katika kanisa kupitia kwa shirika kwa wakati wenu, tukijua kwamba zama zinabadilika. Wakati ule walikuwa hawatufikirii kuja sisi Afrika, lakini sasa hivi wanategemea sisi wa Afrika tuende kwao. Nyie mna majibu gani? Ninawakumbusha tena, mrudi, mjitafakari, mkubali kuwa kama kondoo. Kondoo mwenyewe halisi akiwa ni Kristo, na kwa ukaribu zaidi kwa wale walio kuwaiga wale waliokubali kumfuata Kristo. Katika kumfuata Kristo, nimeshakusema kuna wakati wa kufanikiwa na kushangiliwa, kama Kristo mwenyewe alivyofanikiwa na kushangiliwa wakati fulani alipowapa chakula bure, alipofufua wafu. Kuna wakati hata mama yake atapongezwa, heri tumbo lilokuzaa. Sifa zitakuja nyingi. Lakini pia kuna wakati wa kuachwa. Kuna wakati Kristo atajikuta yuko mnyonge, hana mtetezi. Hata wa 12 watamkimbia. Na cha ajabu, mmoja ambaye atajaribu kutamka neno la faraja sio mojawapo miongoni mwa Wayahudi, sio mojawapo miongoni mwa waliompenda Yesu, bali ni Ponsio Pilato. Labda ili atule tafakari na kulitazama kwa umakini. Wakati fulani Ponsio Pilato atakubali Yesu afungwe, atakubali awekwe taji ya miba, atamwacha Yesu akichuruzika damu. Kuna picha ambazo zimechorwa zina kichwa cha habari Ecce Homo au Ecce Homo, tazameni mtu. Yesu anayetajwa katika Isaya hana uzuri wowote hata umtamani, amepigwa, ameshakazwa. Pilato baada ya kumwona Yesu katika hali kama hii, anamtoa nje na anawaambia tazameni mtu. Akimaanisha nini? Pilato hata kama baadaye atafanya kosa la kumhukumu Yesu, ametazama wanakondoo wa Yesu kwa dhati, ametazama unyofu wake, ameona sura ya jinsi ambavyo mtu mkamilifu anapaswa kuwa. Tazameni mtu. Wayahudi watazomea, watasema muondoe, mlete Baraba. Nawaambia haya, sidhani kama mtapitia kipindi kigumu hicho cha kutokutamanisha, cha kuwa wachafu, cha kuonekana hamna mvuto kama Yesu alivyopitia, lakini mtapitia vipindi hapa na pale vya namna hiyo. Sio kwa sababu kuna watu watawatesa, wakati mwingine kutokana na mazingira tu. Yule aliyefanya utume Gunyoda na anafahamu, lakini ukuwepo nilipokuja. Nilitembelea Gunyoda, parokia yetu moja. Wale vijana, tena alikuwa ni huyu MC wa misa ya leo, Padre Bonaventure na Padre Kunyanja yuko kule. Wakafanya makusudi, wakanipangia kigango kimoja cha mbali sana ambacho usafiri wa uhakika ni bodaboda, na wakati mwingine unatamani ushuke kwenye bodaboda utembee kwa miguu. Na ilikuwa siku ya Noel, Christmas. Niliporudi parokiani nilikuwa nimechafuka Vumbi mpaka kwenye kope, nilikuwa kama nimefukuliwa. Katika nyakati kama hizi unaweza ukajiuliza, hivi yote haya alafu iweje? Si thubutu kusema nimekaribia kuwa kama Yesu wa Pilato, ambaye Pilato alisema tazameni mtu, hapana. Lakini nikiwa na kiburi cha aina fulani naweza nikajiuliza, hivi nimeletwa huku kusudi liweje? Kulikuwa mna sehemu nyingine ya kutumia vipaji vyangu? Au ndugu yetu Mligo kule Kinda, mpaka wakati mwingine anaweza kashuka na gari, wakati wa kupanda mvua imenyesha, inabidi kupanda mlima unaoteleza, unaanguka zaidi ya mara tatu kuliko hata Yesu alivyoanguka. Ukirudi nyumbani we nguo zote ni matope. Unaweza ukaingia katika swali kama hilo, lakini mtakapoingia katika utume ambao ni mgumu, fikirieni Yesu na mtagundua kumbe hatujatoa hata tone ya kile alichokifanya Kristo. Hatujapigwa kama hata punje ya vile alivyopigwa Kristo. Hatujajeruhiwa hata nukta ya vile alivyojeruhiwa Kristo. Na kwa imani naweza nikasema, Bwana, endelea kunitumia mimi, mimi ni kondoo wako. Nimetoa tafakari ya Pilato kusudi kweli tujitahidi kujitunza kuwa safi. Hata kama tutaingia katika mazingira ambayo watu wamekuwa na mashaka na sisi, walau awepo ambaye anaona innocence yangu na aseme tazameni mtu. Haidhuru wengine wote wanikatae, lakini hata Kristo mwenyewe anishuhudie, tazameni mtu. Kama nimehubiri hakikueleweka, kama nimefanya sikuwafurahisha watu, lakini basi ninaamini atakuwepo walau Pilato mmoja ambaye atasema tazameni mtu huyu ambaye amejitahidi kuishi kama ilivyopaswa. Ninawakumbusha tena maneno ya baba yetu Merlini. Yote tunayafanya kwa kutegemea neema za Mungu, lakini Merlini anatuambia divine providence haitatokea, maongozi ya Mungu hayatatokea kama sisi, au hayatatokea kwa jinsi inavyopaswa kuwa, kama sisi katika ubinadamu hatutafanya jitihada za kibinadamu kwa akili na nguvu na jitihada vile tunavyopaswa. Kujitahidi kwa kiwango cha juu kabisa cha akili, cha karama, cha vipaji alivyonipa Mungu. Na hapo ndipo divine providence, maelekezo ya kimungu au mpango wa kimungu utakapotimia katika maisha yangu. Katika ujana wenu, katika umisionari, naomba basi tena mumuige Merlini ambaye wakati fulani akiwa kwa jimbo la Spoleto, Italia, akiwa anafanya kazi kwa bidii kuwashinda mapadre wengi, na mapadre wale ambao walikuwa wanatamani labda kufanya kazi lakini hawawezi, labda kwa sababu ya nguvu, ameishiwa au nini, wakawa wanamuita huyu kijana, wanamtuma, wewe nenda kule, una nguvu, wewe fanya hiki, fanya hiki. Anazunguka kwa farasi, anazunguka kwa punda. Hawakukosekana watu ambao walikuwa na maneno machafu, wakasema huyu kijana anajichosha bure, wanamtumia kama punda, baada ya muda mfupi mabega yake yatavunjika na hamna chochote atakachokipata. Wanangu wapendwa, mnawafahamu kaka zenu ambao baadhi wamewatangulia kidogo tu katika daraja, katika utume, katika umisionari, na mnafahamu namna ambavyo wanafanya kazi kwa bidii. Sitaki kuwataja majina yao. Mimi hao ningeona kama Merlini kijana. Msiogope, mabega yenu hayatavunjika. Msiogope, hamtachoka mapema, bali kwa kadiri mnavyofanya kazi ndivyo Mungu atakavyowapa nguvu zaidi na zaidi na zaidi. Shirika linawahitaji sana, kwa sababu mahitaji ya shirika ni mengi, na linahitaji akili mpya, linahitaji maono mapya, linahitaji nguvu mpya. Tunawaombea na baadaye nitawakaribisha rasmi katika shirika letu, lakini basi mjitahidi kweli kumchukua Merlini, mkikumbuka nimewabatiza hilo jina kwamba nyie ni vijana wa Merlini. Tumsifu Yesu Kristo.